Hii Jumamosi tarehe 29 mwezi wa Julai mwaka huu 2017. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno. Na usalama wa watoto wanapotembea au wanapotumia vyombo vya usafiri barabarani kuelekea shuleni na wanaporudi majumbani ni swala linalochukuliwa kwa uzito na wazazi pamoja na walezi wa watoto. Swali ibuka ni je, zipo sheria na kanuni zinazoshughulikia usalama wa watoto hao hususan katika miji mikuu iliyo na mtindo huo wa kusafirisha watoto barabarani? Katika siku za hivi majuzi tumeshuhudia visa vya kusikitisha. Kisa cha hivi punde kikiwa huko Mombasa wiki iliyopita ambapo mtoto mwenye umri wa miaka 6 alipoteza uhai baada ya basi alimokuwa kumkanyaga alipodondoka kwenye tundu lililopo sakafuni mwa basi hilo. Mada kuu hii leo kwenye kipindi hiki ni kudadisi kinachostahili kufanywa na kuangazia mapungufu yaliyoko kwenye sekta hiyo. Ndiposa ndani ya studio ninao wageni watakaojumuika nami kwenye mdahalo huo unaolenga kutafuta suluhu. Samuel Musumba ni meneja wa mikakati ya usalama katika halmashauri ya usalama barabarani NTSA. Peter Ndoro ni afisa mkuu wa muungano wa shule za watu binafsi, yani Kenya Private Schools Association. Jonathan Maina Wesaya ni mtafiti na mchambuzi wa masuala ya elimu akiwa mkurugenzi katika shirika la Discovery Learning Alliance. Lakini kabla ya hapo tuangazie yaliyojiri katika nyanja ya elimu wiki hii, anavyoripoti mwanahabari Willy Lusige.
Mabadiliko ya mtaala yameleta mwamko mpya kwenye usimamizi katika shule za humu nchini. Sasa Tume ya Huduma kwa Walimu TSC imebuni idara mpya itakayosimamia utekelezaji wa mtaala mpya unaokuja. TSC inawaajiri maafisa hao katika shule za sekondari pamoja na taasisi za mafunzo ya ufundi kote nchini ili kuhakikisha ufanisi wa mtaala huo. Shule zisizozidi madarasa 4 zitakuwa na mkuu mmoja wa idara, huku idadi kubwa zaidi ikiwa kwenye shule zilizo na wanafunzi wanaozidi 2000 zikiwa na wakuu wa idara 9. Licha ya kuhitajika kuwa wao wamefundisha kwa zaidi ya miaka 3, walimu watakaoteuliwa sharti wawe wamehitimu na shahada, walioidhinishwa, walimu wa taasisi za kiufundi au wahadhiri walioajiriwa na TSC. Kwingineko, baraza la mitihani nchini KNEC linatarajia kuwaajiri walimu takriban 230,000 watakaosimamia mitihani ya kitaifa ya shule za msingi na ile ya sekondari. Walimu hao wanatarajiwa kusimamia mitihani hiyo ambayo inatarajiwa kuandikwa na watahiniwa wapatao milioni 1.5. Licha ya hayo, walimu kutoka shule za kibinafsi wanatakiwa kuwa wamesajiliwa na TSC. Usajili huu unakuja siku chache baada ya waziri wa elimu Fred Matiang'i kutangaza kuwa kontena 67 za ziada zitanunuliwa ili kufikisha jumla ya kontena 100 zitakazotumiwa kuhifadhi mitihani hiyo katika kaunti ndogo kote nchini.
As long as I have this responsibility by the grace of God and at the pleasure of our president, I will be honest, true to my work, and firm.
Kwingineko, katibu mkuu wa mamlaka ya mafunzo ya kiufundi Daktari Dina Mwinzi ameahidi kuwa serikali itaongeza kiasi cha fedha wanachopewa wanafunzi wa vyuo vya kiufundi ili kuwawezesha kuendelea na masomo bila matatizo.
I would like to report that the Higher Education Loans Board disperses loans and bursaries to TVET institutions, and these loans have been increased by 400 million this financial year. So over the years, the government has been increasing the bursaries and loans allocation to our TVET institutions and also our TVET students.
Willy Lusige, KTN News, Dau la Elimu.
Na jioni hii maswali yanaendelea kuzingira kifo cha mvulana wa miaka 6 huko Mombasa alianguka kutoka kwenye basi la shule hiyo na kufa. Alikufa katika mazingira ambayo yanatatanisha kabisa. Ndiposa basi katika taarifa ifuatayo tungependa tujue kwamba mambo yalikwenda vipi.
Shimo hili ndilo mwanafunzi huyo kwa jina Jeremy Musila anasemekana kutumbukia na kukatiza maisha yake mapema ya leo, dakika chache tu baada ya nyanyake kumtayarisha kwenda shule.
For me, it's a big loss, a big loss for my daughter. I don't know how to tell her. I didn't know it will happen. If at all I knew, I could have taken my grandson to, he's my first grandson for my family.
Uchungu wa kumpoteza mtoto anayesema alikuwa mtiifu, mchangamfu na mwenye maono tele maishani licha ya umri mchanga.
Alikuwa tegemeo mwetu. He had a very high hope. He was called Teacher Jeremy. Mi watoto wangu wote nimekuwa nao nikawalea, lakini huu mjukuu, in fact yeye ndio amekuwa wa kwanza kuingia kwa drama festival. He acted so well mpaka April they had to go to Kisumu.
Wakulaumiwa kulingana na wao ni shule ya St. Augustine iliyo mtaani Chuda, huku shinikizo zikitolewa kwa mkono wa sheria kuchukua mkondo.
Na polisi wenyewe pia ni kama hawajali, hata hiyo gari pale Jeremy ameumia ndio imeleta mochari, ndio wamemleta mochari.
It was so emotional. I don't know.
Katika ulingo wa sheria, wakili Pascal Nabwana anasema wasimamizi wa shule ndio wenye kubeba mzigo huu pamoja na dereva, licha ya ripoti kuwa alitoa tahadhari si mara moja bali mara tatu.
Ikiwa ni imefanyika hivyo, basi mtoto yule kama amekufa, wazazi wana ile option ya kuwashtaki kotini ili walipwe zile fidia aina tatu, kwamba ya kwanza ni kwamba yule mtoto alikufa kwa njia ya kusikitisha na uchungu sana.
Anayechunga watoto kwenye basi pia hatosazwa, kwani penye watoto anapaswa kuwa mwangalifu au hata kuhakikisha kuwa hakuna atakayekaribia na shimo.
It is expected that that person will have ensured that that hole either is covered, or if it is not covered, he will be there himself to ensure that no student tries to jump across or falls inside from that hole.
Naam, taarifa ya kusikitisha kweli kwa kweli, msiba huu ambao uliwakumba hawa wazazi katika mji wa Mombasa ni taarifa ambayo ilizungumzwa sana katika jamhuri nzima ya Kenya, Wakenya wakisikitika kwamba kwa kweli kifo cha huyu mtoto hakikustahili, manake endapo basi wangechukua tahadhari wangeokoa maisha ya mtoto huyo. Ndiposa basi kwa sasa ningependa kwenda kwake mwanahabari wetu aliyeko kule Mombasa, Francis Mkono Mtalaki. Ukiwa huko basi unanipata, naomba utueleze kwamba kesi hiyo imeenda vipi na kufika sasa basi mambo yako namna gani kuhusiana na kesi hiyo?
Naam, shukran mwalimu. Kwa sasa tunafahamu kwamba marehemu mtoto huyo basi amekwisha zikwa hii leo katika kaunti ya Kitui, na hapo jana basi mwili ulipokuwa ukitolewa katika hospitali na au hifadhi ya maiti ya Pandya, kulikuwepo na hali ya uchungu hasa kutoka kwa nyanyake ambaye ndio amekuwa akimtunza sana, akisema kwamba kutokana na ile kesi ambayo ilikuwa ikiendelea katika mahakama ya Mombasa, na kwamba akiweza kutazama kile ambao ule uamuzi uliweza kutolewa na jaji ambaye ni Dora Chepkwony, ambapo watano hao waliweza kuachiliwa na kupitia dhamana ya shilingi milioni 1. Lakini ni muhimu kwa watazamaji kuweza kufahamu kwamba hii dhamana ya shilingi milioni 1 kwa kimombo wengi wanasema ni personal bond, na ipo tofauti kuhusiana na zile dhamana za ambazo hutolewa, kwamba hii tofauti yake ni kwamba waliweza tu kwenda na kuenda kutia sahihi sawa, kando na hilo kuweza kufanya kwamba kuacha vitambulisho vyao katika mahakama na kisha kuondoka. Kwa hivyo basi hawakuweza kutoa ile dhamana ya shilingi milioni 1, na kwa njia moja au nyingine nyanya yake alionekana kughadhabishwa na uamuzi wa mahakama, lakini kile ambacho aliweza kusema kwamba ana matumaini kwamba kadri kesi hii itakavyokuwa ikiendelea kwamba wataweza kupata haki, kwani anasema kwamba jinsi nyanyake au mtoto huyo basi aliweza kuaga dunia ni kwamba ni kutokana na utepetevu wa shule ile, na wale ambao wanahusika ambao ni watano waliweza kufikishwa mahakamani, na upande wa mashtaka ulitaka wao waweze kushtakiwa kuhusiana na masuala ya kutekeleza mauaji, lakini katika upande wa utetezi wakasema kwamba walitaka mambo mawili muhimu. Moja ni kwamba uchunguzi uweze kufanywa ili kuweza kuona ni vipi basi ni kipi ambacho kiliweza kusababisha ajali yenyewe. Pili, wakaweza kulaumu afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma ambaye ni Keriako Tobiko akiwakilishwa na mdogo wake Alexander Muteti. Wakasema kwamba afisi ya kiongozi wa mashtaka ilikuwa inakuja mahakamani.
Ilikuwa inafika mahakamani kutokana na kwamba wanasiasa wamekuwa wakizungumzia swala hili, vyombo vya habari tumekuwa tukiliangazia sana, sawa na mitandao ya kijamii, ya kwamba ule mvuto ambao umekuwa na mambo haya watu na vitu hivi vitatu ni kwamba ndio vimefanya kwamba afisi ya kiongozi wa mashtaka kuweza kufika mahakamani. Na kwa sasa basi katika mahakama tunatarajia kwamba tarehe 21 mwezi Agosti ndio kesi hiyo itaweza kutajwa, na upande wa kiongozi wa mashtaka ulitakiwa basi kuweza kufanya mambo matatu muhimu, kuona kwamba ile ripoti ambayo inatoka kutoka kwa upande wa hospitali na uchunguzi kuhusiana na watano hao umeweza kufanya na kufikishwa mahakamani, na pia wale washukiwa watano waweze kufika kila Jumatatu katika afisi ya kamanda wa kaunti ya Mombasa ili kuweza kujiwasilisha na kusema kwamba wapo katika kaunti hii ya Mombasa. Na kwa sasa basi, Frank, muhimu ni kwamba familia iko na uchungu sana na inahisi kwamba ule uamuzi uliotolewa wiki hii basi haukuendana na matarajio yao kwa sasa. Frank.
Na asante sana ndugu Francis Mtalaki ukiwa hapo Mombasa kwa taarifa hiyo na kutupa dondoo baada ya dondoo kuhusiana na kesi hiyo. Malaika huyo basi ulivyosema kwamba amezikwa hii leo, basi tunatakia roho yake ilazwe mahali pema peponi. Manake ni maisha ambayo yamekatizwa kabisa, ni mtoto ambaye hakustahili kufariki, lakini ndio hivyo. Ndiposa basi katika kipindi cha leo ningependa kuwatambulisha rasmi wageni wangu studioni ambao ni wadau katika sekta ya elimu, na vile vile yupo bwana mmoja hapa ambaye anaitwa bwana Samuel Musumba. Wewe bwana unatoka katika halmashauri ya usalama barabarani, karibu sana kwanza.
Asante sana mwalimu.
Asante. Ndugu Jonathan Wesaya yuko hapa, ni mtafiti wa masuala ya elimu ambaye si mgeni machoni penu nyinyi watazamaji katika kipindi hiki cha Dau la Elimu. Basi ningependa wasalimie watazamaji.
Asante kaka Frank.
Naam. Alafu kando yake pale ndugu Musumba yuko bwana Peter Ndoro ambaye ndiye mkurugenzi katika kile chama ama ule muungano wa wanaomiliki shule za watu binafsi. Karibu sana ndugu Ndoro.
Asante mwalimu.
Naam, kwa hivyo moja kwa moja labda nianze na ndugu wa NTSA bwana Samuel Musumba. Taarifa hizi za huyu mtoto alivyofariki katika yale mazingira ambayo yalitatanisha kweli kwamba ilikuwa ni uzembe ama ni nini, na je, nyinyi NTSA mnachukulia vipi swala hilo kwamba mtoto anapoteza uhai wake kwa njia hiyo?
Asante mwalimu. Ajali ambayo ilitokea hivi karibuni hii ya St. Augustine ilikuwa lilisikitisha kila mtu, na ukiangalia inazidi kuongezea idadi ya watoto wanaofariki kutokana na ajali hizi za barabarani.
Ndio.
Inakuwa kwamba mwaka jana tu tulipata takribani asilimia 20 ya watu wote waliofariki nchini walikuwa ni watoto.
Ndio.
Na unapoangalia mazingira ambamo watoto hao wanapata ajali hiyo mpaka wanakufa, hususan hata hii ikiwemo, unakuta kwamba ni utepetevu wa aina fulani.
Ndio.
Sheria zipo, kanuni zipo ambazo zikifuatwa vizuri kabisa na shule hizi na wote ambao wanashughulika na watoto watakuwa salama kabisa. Kawaida usafiri wote wa watoto kutumia gari lolote lile tunalichukulia kama hawa ni abiria pia, kwa lazima waangaliwe jinsi ambavyo tunaangalia abiria wale wengine.
Naam. Ndio.
Shule zote, na hili ni jambo ambalo tumezungumza hata na wizara husika, wanajua masharti ambayo yanapaswa kufuatwa na shule. Kila shule dereva yule lazima awe amehitimu vizuri, amepata leseni, na ile leseni imeidhinishwa na ile tunaita class A, ambayo sasa unaidhinishwa kusafirisha abiria, la sivyo hautakani.
Ndio. Ndio.
Pili ni kwamba hilo gari lazima liwe limetimiza masharti fulani, lazima liwe limekaguliwa vizuri kuonyesha kwamba lina kidhibiti mwendo ambacho kinathibitisha kwa mwendo hauendi kwa kasi sana.
Naam.
Isitoshe kwamba hali yote ile ya gari lile iko sawa kabisa, zikiwa ni zile breki, kila kitu kiwe ni kwamba kiko sawa kabisa. Lakini unapoangalia ajali hii ya St. Augustine, baadaye tulipoangalia, tulipokagua hali ya dereva huyu, mwanzo hakuwa na leseni hiyo ambayo inamuidhinisha kuendesha gari linalobeba abiria kama hao, hasa watoto hao.
Ndio.
Ukiangalia pia gari lenyewe ni kitambo sana lilifanyiwa Ukaguzi huo. Na kanuni ni kwamba lazima kila mwaka magari haya yakaguliwe. Unapokuja, tuna vituo vya kukagua magari haya. Tunapokagua tutahakikisha kwamba kila kitu kimeangaliwa. Lakini hawa kidogo ni kama wametukwepa, wakawa hawafanyi hivyo. Ndiposa ukiangalia makosa yalikuwepo kwamba hawakutii hizo kanuni. Lao wangetii hizo kanuni, labda hatungekuwa na mkasa kama huo.
Mkasa kama huo. Mtazamaji, kumbuka kwamba katika kipindi hiki unayo fursa ya kunitumia ujumbe mfupi katika nambari ya rafa bila malipo 22155. 22155 ndiyo nambari ambayo utaitumia ili uchangie hoja zako na vilevile uelezee hisia zako kuhusiana na mada hii ya leo ambapo tunazungumzia usalama wa watoto shuleni. Ndipo basi katika fursa inayofuata ningependa kumpa nafasi hii ndugu Peter Ndoro, CEO Kenya Private Schools Association. Swala kama hilo lilipofika katika masikio yako ulijihisi vipi?
Asante. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa kutupatia nafasi ya kuwa katika dau la elimu.
Ndio.
Wakati jambo hili lilipofikia masikio yetu kama Kenya Private Schools Association, tulisikitika sana kwa sababu hakuna mzazi ama mshikadau wote katika sekta ya private ambaye angefurahia kupoteza mtoto katika njia ile ambayo tulipoteza mwanafunzi. Sisi kama Private Schools Association tulikaa chini kuangalia na kujiuliza hii ni shule gani? Ni shule mojawapo ya Kenya Private Schools Association ama ni shule aina gani?
Ndio.
Tukajaribu kutuma maafisa wetu kuangalia ilifanyika vipi. Na ningependa kusema ya kwamba sisi kama Kenya Private Schools Association tumefanya kazi na watu wa NTSA kuhakikisha ya kwamba tunazingatia masuala ya usalama barabarani, especially wakati wanafunzi wanapoletwa shule, wanasafirishwa shuleni ama wanaposafiri kwa shughuli za shule hapa na pale. Na tunajua ya kwamba kuna sheria, na sisi huwa tumeandaa vikao ambazo zinakuwa za kupasha ujumbe, kubuild the capacity ya wale ambao wanahusika katika shule ili kuweza kujua ni lipi ambalo linatarajiwa kulingana na usalama.
Kidogo manake mtazamaji, kumbuka kwamba vile vile tuko katika msimu wa kampeni ambapo vigogo wote wa mirengo yote ya siasa wanatafuta kura hapa na pale. Rais Uhuru Kenyatta akiwa maeneo kule ya Kericho na vile vile Raila Odinga wa NASA yuko maeneo ya Machakos. Ndipo basi sasa.